Yesu Kristo anaishi. Somo letu unabii kupitia ufalme wa Daudi na nyumba yake. Tunaenda kuangalia ufalme wa Yesu Kristo, lakini tutaangalia kwanza ufalme wa kinabii ambao ulikuwa unatuelekeza kwenye ufalme halisi ambao tumeupokea leo. Tutaangalia mambo kadhaa ambao ufalme wa kinabii katika nyumba ya Daudi unatuonyesha. Mungu alipokuwa anaendelea kutoa taarifa za kuja kwa Yesu Kristo, kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza kinasema alitumia sehemu nyingi na alitumia njia nyingi. Mojawapo ya sehemu ambayo imetumika kufunua habari za ufalme wa Yesu Kristo ni katika ufalme wa nyumba ya Daudi. Kwa ufalme wa Daudi na nyumba yake ni ufalme wa kinabii, na ufalme halisi tutakwenda kuona, lakini kuna mambo ya kujifunza tunapoenda kuiangalia katika ufalme wa nyumba ya Daudi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 8 na wa 12. Asante Roho Yesu. Unabii huu ulitolewa na mtumishi wa Mungu Yakobo, ndiyo ilikuwa kazi yake ya mwisho alipokuweko duniani. Aliutolea huko nchi ya Misri, akituonyeshea ujio wa Yesu Kristo utakapokuja, na moja ya watoto wake aliyeteuliwa kuwakilisha picha ya ufalme wa Yesu Kristo ni kabila la Yuda. Twende Mwanzo 49 mstari wa 8 na wa 12. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama kajilaza kama simba na kama simba mke. Ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi, mstari wa 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Mstari wa 11. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Baba, asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, tusaidie sasa kutufundisha, maana hatujui lolote, katika jina la Yesu, amen. Nabii Yakobo alipokuwa anamaliza mwendo wake duniani, aliwaita wanaye, akawaita wanaye akasema, njoni msikilize Israeli. Na walipofika wakamkusanyikia, walikuwa watoto 12 wa kiume. Alianza kugawa baraka kwa mmoja baada ya mwingine. Alipofika kwa Yuda, alimwambia juu ya fimbo ya enzi na mfanya sheria. Anaposema fimbo ya enzi, anazungumza habari ya ufalme, kwamba wewe utakuwa mfalme na utatawala katika ndugu zako. Akatoa muda, akasema ufalme hautakoma mpaka atakapokuja mwenyewe, yani Kristo, ndipo ufalme wa nyumba ya Yuda utakoma. Sasa unabii wa Yakobo ambao ilikuwa ni kazi yake ya mwisho, alikuwa anatuonyeshea kwamba ufalme ambao Daudi angeupokea baadaye na Suleiman angeupokea baadaye ulikuwa ni ufalme wa kinabii. Kwa Suleiman alikuwa ni nabii mfalme, Daudi alikuwa ni nabii mfalme. Walikuwepo pale kuwaonyesha Waisraeli na dunia nzima kwamba Yesu Kristo atakapokuja atakuwa mtu wa namna gani, ataleta ufalme wa namna gani, utakuwa na matokeo gani kwa watu. Kwa tutakwenda kumwangalia Daudi, tutakwenda na kumwangalia Sulemani, baadaye tutamalizia na mlengwa wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo anaishi milele. Unabii wa nabii Yakobo kuhusu ufalme wa kinabii katika nyumba ya Yuda kabla ya kuja ufalme mkuu wa Kristo. Kwenye mstari wa 10 kwenye ile Mwanzo sura ya 49 anasema Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda kama Kristo atakuwa hajaja. Manake kama angekuwa hajaja mpaka leo, bado ufalme ungeendelea katika nyumba ya Daudi. Lakini akaweka condition, akasema ufalme utakapokuja wa mwenye miliki ambaye atakuja kuwamiliki wanadamu wote duniani, ufalme wa Yuda utakoma. Na ufalme wa nyumba ya Daudi au wa nyumba ya Yuda haukuwa wa ulimwengu mzima, ulikuwa ni wa nyumba ya Israeli. Lakini walikuwa wanaongelea tukio ambalo litahusu ulimwengu mzima. Nabii Yakobo katika huduma yake ya mwisho duniani kabla ya kuondoka kwake, alionya kuwa ufalme hautaondoka katika nyumba ya Yuda mpaka atakapokuja yeye mwenye milki. Kwa unaona, ambaye alikuwa anatabiriwa kwamba atakuja, hakuwa anakuja kama mtu wa kawaida. Aliyekuwa anakuja kwanza ni mwenye milki ya wanadamu wote, lakini angekuwa ni mfalme. Hasa tutaangalia ufalme wake kama ungekuwepo ungefanya nini na wanadamu. Ndicho tunachoweza kukiona kwa manabii. Kama hatuwezi kuelewa manabii, hatuwezi kumwelewa kikamilifu Kristo. Ndio maana mitume walipokuwa wanahubiri mara nyingi walikuwa wanauliza hivi, je, unawaamini manabii? Hata Paulo alipokuwa yuko mahakamani alimuuliza Mfalme Agripa, je, Mfalme Agripa waamini manabii? Akagoma kuamini manabii. Kwa kitendo cha kuamini manabii ni kumwamini Yesu Kristo. Tukimwamini Musa ni kumwamini Yesu Kristo. Tukimwamini Daudi ni kumwamini Yesu Kristo. Tukimwamini Sulemani ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu ya kuyachukua kwa watu hawa katika jina la Yesu. Sasa kutimia kwa unabii wa nabii Yakobo katika nyumba ya Yuda. Kutimia kwa unabii wa nabii Yakobo katika nyumba ya Yuda, Samuel wa kwanza 16 na ule mstari wa 13, tunaenda kumuona mfalme wa kwanza kabisa kutoka katika nyumba ya Yuda. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 13. Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu yake, na roho ya Bwana ikamchilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Tunaona kwa mara ya kwanza katika nyumba ya Yuda ule unabii wa miaka mingi ambao nabii Yakobo alitabiri kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika nyumba yako Yuda, wala mfanye sheria katika miguu yako hata atakapokuja mwenye miliki. Tunaona rasmi Samuel mwana wa Elkana anatuonyesha yeye kama nabii anamtia mafuta Daudi rasmi, na roho ya uthibitisho kwamba huyu rasmi ni mfalme inakuja juu ya Daudi mwana wa Yese. Na tangu siku hiyo kilichotokea ni nini? Daudi aligeuzwa kutoka kuwa mtu wa kawaida akawa mfalme, na alipokuwa mfalme kilichotokea, alianza kuwapigania, kuwaokoa na kuwatunza wana wa Israeli kwa ule ufalme aliokuwa nao. Sasa mambo ya kuangalia, Daudi ni mfalme ambaye ametembea na nguvu ya hali ya juu. Yeye anachotuonyesha katika ufalme wake, anatuonyeshea Kristo atakapokuja kwamba atakuwa ni mfalme mwenye nguvu ambaye kwa nguvu zake atawapigania watu wake, atawaokoa watu wake, atawakinga dhidi ya mashambulizi ya adui. Kwa sababu Daudi alipochukua nafasi alipigana na mataifa yote yaliyokuwa adui za taifa la Israeli, mpaka adui wote waliposalimu amri na kuanza kuliogopa taifa la Israeli kama taifa lenye uwezo wa kupigana duniani kuliko taifa lolote. Nchi ambazo zilizunguka wakati ule taifa la Israeli, wakati uwepo wa Daudi, kila taifa lilinamishwa, kila nchi ilinamishwa. Daudi alikuwa anatabiria na kutuonyesha kwamba kitendo cha kuja Yesu Kristo kitafanya kila dini, dhehebu, mambo yote ya ulimwengu ambayo yameonekana yameinuka mno. Alionekana Yesu Kristo atakapokuja, ushetani unaojifunua katika kila namna utafyata mkia. Ndicho alichokuwa anakionyesha Daudi. Kwa Daudi alikuwa ni mfalme wa power, amepigana na kila shujaa aliyekuwa amefahamika. Umesikia habari za kina Goliath? Umesikia habari za nchi wakati ule, nchi ya Edom, nchi ya Moabu, nchi ya Amon, nchi ya Filisti, nchi ya Sham. Mataifa yote yaliyokuwa mababe wakati ule mbele ya Daudi Hakuna mfalme aliyesimama, hakuna mpiganaji aliyesimama. Daudi alisimama kutuonyeshea kwamba Kristo atakapokuja atakuwa ni mfalme wa nguvu, hatakuwa mfalme wa maneno. Atakuwa ni mfalme atakayefanya mambo ya ajabu. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 8, zinaorodheshwa nchi alizopigana Daudi na ushindi aliopata Daudi na jinsi alivyoanza kuyatawala mataifa mengine yote yaliyozunguka Israeli, kiasi kwamba akawa mkoloni mkuu katika Mashariki ya Kati. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa amebeba unabii juu yake kuionyeshea dunia kwamba kuna mtawala atakuja. Huyo mtawala atakayetumwa na Mungu atakuja kuinamisha kila mbabe, atakuja kuinamisha kila utawala, kila sauti itakuja kunyamaza kimya. Huu ndio unabii tunaupata kupitia mfalme Daudi. Tumeona kutawazwa kwa Daudi. Maandiko yanasema roho ya Mungu ikaja kwa nguvu, kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ambao ungekuja haingekuwa hadithi, ingekuwa ni swala la nguvu, na huyo mfalme angefanya mambo ya nguvu, angewapigania watu wake, angewasaidia watu wake, watu wake wangeishi na kuwa washindi katika himaya ya dunia hii. Ndicho nabii Yakobo alichotuonyesha kwenye Mwanzo sura ya 49. Daudi alihakikisha watu wake wanakuwa na uhuru, wanakuwa na mafanikio, wanakuwa na muonekano na utisho dhidi ya mataifa mengine. Alikuwa anaonyesha kwamba mfalme Yesu Kristo atakapokuja na watu wake watakaomwamini, matokeo hayatakuwa ya kawaida duniani. Hakuna atakayelingana na watu hao ambao watakuwa chini ya mtawala anaitwa Yesu Kristo. Wakati wa Daudi nchi ya Israeli iliogopeka, iliheshimika. Hakuna mtu aliyeinua ulimi wake juu ya nchi ile. Lengo lote alikuwa anatuonyesha siku zinazofanya nini, siku zinazokuja. Tukaangalia Daudi alivyotumika kuonesha Kristo ambavyo angekuja kwa nguvu na kudhibiti uadui wote juu ya watu, uadui uliosababishwa na mapinduzi wakati wa Adamu, kulionyesha Mungu atamtuma mdhibiti kwa mfano wa Daudi mwana wa Yese. Angedhibiti kila miungu inayotoka kwenye kila nchi, kila pepo anayetoka kila mahali, kila pepo haijalishi anaitwa mzimu, anaitwa nani. Tulionyeshwa kwamba kuna mdhibiti mkuu atatumwa ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo sio nadharia, ni mtawala asiyekuwa kawaida. Shout haleluya! Wafalme wa Kwanza sura ya 5, tuone ushuhuda wa Sulemani kwa Hiramu mfalme wa Tiro juu ya utumishi wa Daudi. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 4. Basi Sulemani akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Huu ni ushuhuda wa Suleiman. Anamwambia Hiramu, mimi nataka kujenga nyumba ya Bwana, lakini baba yangu Daudi alishindwa kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu alitawaliwa na vita kila pande, kila kona alikuwa anapigana vita. Mpaka imefika mahali maadui wote wamesalimu amri, wababe wote wamenyamaza kimya, wenye nguvu wote wamenyamaza kimya. Sasa mimi Sulemani sina vita, sina shida tena, nchi imetulia, nataka sasa kujenga nyumba ya Mungu. Unaweza ukaona namna ambavyo Daudi anatuonyeshea kwamba ujio wa Yesu Kristo duniani ulikuwa unaenda kuleta utulivu, ulikuwa unaenda kufunga vinywa vya wababe, ulikuwa unaenda kunyamazisha yale mapepo, wale watu ambao wamewahi kudhaniwa kuwa wababe wenye nguvu. Daudi alituonyesha kwamba anakuja mtu, kila nchi, kila taifa, kila familia, yeyote ambaye amekuwa anasimama kama mkuu na kuteza watu atanyamazishwa kimya. Huu ni unabii. Unaposoma habari za Daudi, unaposoma vitabu vya Samuel, vitabu vya wafalme, unamsoma Yesu Kristo huko Akizungumzwa katika namna ya wafalme, hasa unapoangalia nyumba ya Daudi. Daudi alikuwa ni mfano katika wafalme wote, aidha wale wa Israeli ilipogawanyika ama wa Yuda. Kila mfalme alipofanya vizuri, heshima ilikumbushiwa kwa Daudi kwamba amefanya kama babake Daudi. Huyu amefanya tofauti na mtumishi wangu Daudi alivyofanya. Mara nyingi unakuta Mungu anamrecall Daudi. Daudi ndiye alama kuu ya unabii katika nyumba ya Yuda. Kwa alidhibiti kila nchi. Nchi nyingi zilianza kupeleka kodi wakati ule. Daudi akawa mkoloni katika nchi ya Israeli. Watu walitetemeka, watu waliogopa. Alikuwa yuko anaongea kitu kimoja tu, atakuja mdhibiti mkuu kutoka mbinguni. Hakuna mbaba atakayesimama, hakuna mbaba atakayefurukuta, hakuna mwenye nguvu atakayesimama. Huyu ndiye Yesu Kristo anayesemwa kwenye Agano la Kale katika njia ya wafalme. Kwa hiyo ukitaka kujua ufalme wa Kristo Yesu, unasoma picha juu ya Daudi, juu ya Sulemani na wafalme wote waliofuata nyayo za Daudi mfalme wa Israeli. Na unapoona hivi Kristo anaweza kafanya nini, unaenda kuona Daudi alichokuwa anafanya kwa watu wake, alichokuwa anafanya kwa adui za watu wake, ndicho kinachokuonyeshea kwamba Yesu Kristo anapoaminiwa ni nini kinachotokea. Hivi ndivyo tunavyoweza kumuona Yesu Kristo katika sura ya Agano la Kale kwa njia ya wafalme katika Israeli. Tumeona mfano. Utakachokiona kwa Daudi ni power. Alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, kuonyesha kwamba kama umemwamini Yesu Kristo ambaye hana nguvu, sio Yesu Kristo wa manabii. Yesu Kristo ni mfalme mwenye nguvu, ni mfalme ambaye yeyote anapokuwa naye lugha yake ni lugha yenye nguvu, wala asilainishe mtu maneno, asitafute falsafa nyingineyo. Daudi alishamuonyesha Yesu Kristo atakapokuja ni mfalme mwenye nini? Power. Amen. Na nguvu yako unaiona kila uadui ulipoinuka juu ya taifa la Israeli. Daudi aliinuka akaenda akapiga, alimwinukia Goliati akamwangusha, aliinukia nchi jirani ambazo zilikuwa zinakuja kuharibu uchumi wa Israeli, kuharibu maisha ya Israeli, kuondoa amani ya Israeli. Aliinuka akaenda kupambana na hata walipotekwa nyara mali zao au maisha yao, Daudi alienda kupigana akarudisha nyara zao, watu waishi kwa amani. Alikuwa anatuonyeshea atakacho kutufanya nani? Yesu Kristo. Kwa unaposoma kwenye vitabu hivi hauwasomi wahusika, wao ni wawakilishi. Kuna ujumbe wameubeba katika ufalme wao, kuna maneno wanaongea katika matendo yao, kuna wanachokuonyesha ambacho wewe unakiamini leo. Kwa unaposoma Agano la Kale halizungumzi mambo yake wala ya wakati wake, lilikuwa linazungumza wakati wake juu ya mambo ya wakati huu. Pigie Bwana makofi kama unaweza katika jina la Yesu. Tunaenda kumwangalia Sulemani, bado ni nyumba ya nani? Ya Yuda, ambayo ni nyumba ya Daudi. Sasa huyu ni mtoto. Tunaenda kuona, nimekwambia kwa Daudi kulikuwa na alama gani? Nguvu. Ndicho Daudi alichoonyesha. Alikuwa anadhihirisha nguvu, alikuwa anapigania, alikuwa anaokoa, alikuwa ni mtu akianza kukimbiza adui ambao amewavamia, wameleta shida. Hata kama umeenda kilomita 300, hata kama umeenda ni mwendo wa siku 3, atakukamata. Mojawapo kitabu cha Samueli wa kwanza 30, Waamaleki walivamia mali za Waisraeli pamoja na Daudi na kuchukua wake zao na kuchukua mali yao. Walienda mwendo wa siku 3. Kwa taarifa yako, maandiko anasema Daudi alianza kuwakimbiza, aliuliza tu Mungu, niwafuate? Wafuatie, utawapata bila shaka. Aliweza kukimbia watu ambao wameondoka ndani ya mwendo wa siku 3. Alikimbia akawakamata na akarudisha kila kitu. Alikuwa anatuonyesha wala maisha yaliyopotea, wala ambao mambo yao yaliharibika kwa sababu ya utawala wa giza, wanapomwamini Yesu Kristo, nguvu ya kukimbiza na kurudisha vilivyowahi kuondoka. Daudi alituonyesha kwamba nguvu hiyo Kristo anapokuja atakuwa nayo. Kwa Yesu siye mtu wa kawaida. Yesu ametabiriwa na kunenwa kama mfalme, si mfalme tu, mfalme mwenye nguvu katika jina la Yesu. Tuangalie andiko ufahamu mkuu kurudi duniani.
Sulemani yeye alimuonyesha Kristo katika namna tofauti na baba yake. Alionyesha nguvu lakini kwa namna yake. Na nitakuonyesha mambo ambayo mataifa alikuwa anayaona. Nimesema kwa Daudi mataifa walijua kwamba Daudi ana nguvu, watu wake wana nguvu, huwezi kufanya chochote juu ya nchi ya nini? Ya Israeli. Ukienda kupigana nao vita na uhakika utashindwa. Ukifanya lolote wakikuinukia, uwe na uhakika. Ndio maana hata watu wakasema Israeli mtaka nini? Israeli mtaka roho. Wanajua kwamba jamaa wakiinuka ni kukuua. Kwa Daudi alikuwa akiinuka kija uwanjani, hata kama mko maelfu kiasi gani, anaweka chini. Hasa alipoinuka Sulemani naye kuendelea kutabiri wakati wake, yeye alitabiri kwa namna pekee. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 na 13. Anasema Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Naomba niruke mistari, mstari wa 5. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, Mungu, umemjua babangu alivyoenda mbele zako kwa ukamilifu wa moyo, jinsi alivyokutumikia, na mimi leo nimepata kutawazwa mahali pake niwe mfalme wa watu hao. Hao watu ni wengi mno na wana mambo mengi, naomba nipatie mambo mawili. Na haya mambo mawili alikuwa anazungumza juu ya Kristo. Akasema, naomba nipe ufahamu na akili. Tuko pamoja? Kaomba mambo mangapi? Mawili. Sulemani aliamini hivi kwamba watu wanahangaika duniani kwa sababu ya mtazamo walio nao. Kwa naomba Mungu nipe akili na ufahamu ili niwageuze watu hawa mitazamo walio nayo kuelekea mabadiliko ya maisha. Maandiko anasema alipoomba jambo hilo, mstari wa 10, maandiko anasema neno hilo likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba. Mungu alishangaa mno ombi hili. Ni kama akamwambia, ndicho nilichokuwa natamani Sulemani ukiombe ndani yako, na sasa umeomba kitu hiki nakupa. Baadaye Mungu akampa Sulemani mali na fahari kuliko mtu yeyote ambaye amewahi kuwepo, na jambo hilo alimpea katika ndoto. Angalie, baada ya kupokea akili na ufahamu, ililetwa kesi mbele ya Sulemani. Kesi yenyewe ilikuwa ni wanawake wawili makahaba kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Hao wanawake, mmoja alijifungua baada ya siku 3 na mwenzie akajifungua, na wote walikuwa wanafanya kazi ya ukahaba. Mwenzie usiku akamlalia mtoto, mtoto akafa. Baada ya kufa kaamka akakuta kitoto chake kimekufa. Afanye nini? Anataka mtoto. Alichukua kale kamaiti akamchukua mtoto aliye hai kwa mwenzie, kwa sababu amelala usingizi, akamweka mtoto aliyekufa, naye akaendelea kumnyonyesha, akalala naye. Kulipokucha asubuhi, aliinuka kama hana habari, anaendelea na shughuli za mtoto wake. Na mwenzie alipoamka, "Bwana, mtoto wangu kafa." Akamkagua vizuri. Nadhani wamama mna hekima, mnapojifungua moja ya kitu mnafanya ni kumfahamu mtoto, si ndio? Akasema mtoto sio wa kwangu. Nadhani alikuwa na alama zake. Mwenzie akasema ni mtoto wako, huyu ni wa kwangu. Wakabishana, hawakufikia mwafaka. Wakati ule mfalme alikuwa ni jaji, ndiye anayesimamia hukumu, ndiye anaendesha kesi. Na Sulemani tayari ametoka kuomba kwa Mungu vitu gani wanafunzi? Akili na ufahamu. Mama aliyeshitaka aliye na maiti ndiye aliyekuwa mshtaki, na aliyekuwa na mtoto hai ni mshtakiwa. Akasema mimi nilikuwa nimelala, nilijifungua na mwenzangu baada ya siku 3 akajifungua, lakini amelalia mtoto wake usiku. Mtoto alipokufa akamtoa mtoto wangu akifuani.